Sasa imefika wakati shirika hili limeandaa mpango maalum ambao lengo lake ni kuwajulisha wananchi nini kinaendelea. Wanataka wawajulishe juu ya mradi wetu, tuko wapi, tunafanya nini, tumefika katika viwango gani katika utekelezaji wa mradi huo, mafanikio tunayoyaona, pengine changamoto zilizopo, lakini vile vile wanataka kutuelimisha juu ya athari za kimazingira zinazotokana na mradi huu, ili wananchi sasa tujiandae kama kutakuwa kuna jambo lolote la masuala ya kiusalama, masuala ya athari ya kimazingira kutokana na mradi kukamilika, tujitayarishe vizuri ili mradi ukikamilika uende kuleta matokeo chanya na kuondoa athari zozote za kimazingira na athari zozote za kiusalama ambazo zinaweza zikawa ni changamoto kwa wananchi. Tunasema hivyo kwa sababu treni iendayo kasi itapita kwa kasi. Maana yake lazima tuelimishwe, kuna mifugo, kuna watoto, wanafunzi watakuwa wanavuka, kutakuwa na wagonjwa, kutakuwa na wazee, kuna maeneo ya vivuko yamewekwa, kuna maeneo ambayo yanaonyesha wananchi tupite wapi, treni yenyewe ipite wapi, magari yapite wapi, wananchi tupite wapi. Kwa hiyo lazima tupewe elimu namna ambavyo hii SGR tutaitumia kwa lengo la kuleta matokeo mazuri na sio tukapata changamoto ambazo zinaweza kusababishwa na wananchi kutopata uelewa juu ya mradi utakapokamilika na hata unavyoendelea kutekelezwa, kwa lengo la kuhakikisha tunakuwa na mradi ulio salama, mradi wenye tija kwa wananchi wa wilaya yetu na kwa taifa letu la Tanzania. Kwa niaba ya wananchi wenzangu na viongozi wenzangu na watendaji wa wilaya yetu ya Nyamagana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake kabisa na kwa ndoto zake hizi kuhakikisha mradi huu sio tu unajengwa, lakini unajengwa kwa kiwango ambacho kinastahili. Kwa mtu ambaye anaona mradi unavyoendelea anaweza kaona ni jambo la kawaida, lakini ukiangalia namna ambavyo mradi umeshaanza kwa upande wa wenzetu kule Dar es Salaam wanaosafiri kwa muda mfupi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Zamani huko watu walikuwa wanasafiri karibu masaa 12, masaa 9, masaa mangapi, watu wanachoka. Lakini sasa hivi tu ni masaa 3.5, masaa 4 ikizidi sana umeshaingia Dodoma. Lakini tunaona kipande kinachoendelea kutoka Dodoma kuelekea mpaka Tabora, tunakiona hiki kipande kutoka Tabora kuja Isaka kuja Mwanza. Kusema ukweli, mnyonge asinyongwe, haki yake apewe. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Tanzania hatutakuwa na cha kumlipa kwa kazi kubwa inayofanyika, kwa sababu mradi huu unaoendelea kujengwa katika eneo letu na hasa kipande hiki cha kutoka Mwanza Isaka, Isaka mpaka Tabora, Tabora mpaka Singida, Singida mpaka huko Dodoma, kusema ukweli kinakwenda kuwakomboa wananchi wa Mwanza. Hapa Mwanza, ili mtu aweze kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, tunalala njiani usiku kucha ndio mtu afike. Wafanyabiashara na mizigo yao wanategemea usafiri wa aina moja wa kutumia magari aina ya malori. Lakini meli ya SGR ikikamilika na taratibu zake na maelekezo yake tumepata ni masaa 8. Mtu atatoka Mwanza asubuhi saa 8 ameingia Dar es Salaam. Anafanya shopping yake, akiamua kulala tanie mwenyewe, akiamua kugeuza na treni ya jioni atalalia Dodoma. Asubuhi mapema ameingia Mwanza. Kusema ukweli, kwetu sisi viongozi na wananchi wa Mwanza tunaona Mwanza inakwenda kufunguka.